Ni ukweli ulio wazi kwamba watu maarufu duniani huwa wanapata madili makubwa makubwa kwa sababu ule umaarufu wao ndio unafanya wao kutafutwa na kampuni kubwa kubwa na kufanya uwekezaji kwao ama endorsement na kuwapa madili manono manono, especially ya matangazo. Leo niko na listi ya wasanii wa kike warembo wa Bongo, mastaa wenye majina maarufu ambao wana endorsement nyingi sana, yaani wana madili makubwa lakini pia wamejiwekeza sana kuliko mastaa wengine ambao tunajua wapo Bongo lakini wao wako low key tu, utakuta wanapata matangazo yale kawaida labda ya wiki, lakini kuna ambao ni nao wao wamepata madili kidogo ya kudumu tofauti na wenzao. Sasa kiukweli nitakuanzia na Fahyma, tunamzungumzia mpenzi wa Rayvanny ambaye yeye ana endorsement za Parts Hemoret, tunaifahamu kabisa, ni moja kati ya dili ambalo yeye hapo amesaini na ni endorsement ambayo yeye anayo na huwa anafanya matangazo. Kwa hiyo umaarufu wa Fahyma haujaenda hivi hivi. Unajua kuna ule mtu anakuwa maarufu alafu umaarufu wake unaenda hivi hivi unaishia. Kwa hiyo Fahyma amepata umaarufu mzuri kwa sababu amepata dili hilo la kufanya matangazo ya pads ama vitambaa vya kike ambavyo vinawasaidia ukiwa mwezini, lakini tunajua anamiliki pia duka lake la nguo, lakini pia ni mwanamitindo na ni stylish by the way, ni designer na anajitahidi. Tunaenda kwa mwingine, tutakuwa tunamzungumzia Wema Sepetu, naye pia ana endorsement, ana pedi na tunazijua ni Supermat pedi zile kwa ajili ya watoto wa kike, vitambaa vya kike vile vya kuwastiri watoto wakiwa katika siku zao. Na by the way ni moja kati ya harakati ambayo sasa hivi anaifanya sana, tumeona anajitahidi kuhakikisha kwamba kila mtoto wa kike atapata hizo pads, na anajitahidi sana kiukweli, na ndicho ambacho anakifanya, anasimama na binti sasa hivi. Lakini pia huwa anapata matangazo mengine, lakini yale ya mchongo mchongo huwa tunaona mara nyingi sana Wema Sepetu huwa anapata matangazo lakini ya mchongo, yani hayadumu, lakini kwa Supermat pads huwa zinadumu zaidi. Mwingine ambaye tutamzungumzia Mimi Mars. Na Mimi Mars ni mwanamke mwingine lakini pia ni star. Umaarufu wake haujaenda hivi hivi. Umaarufu wa Mimi Mars umemsaidia yeye kupata endorsement, na kila kukicha kiukweli anapata endorsement tofauti tofauti. Tunajua ana dili la Airtel, lakini pia ana dili la kucha lile linajulikana kama duka lile la kucha by Lily, zile kucha ambazo wanaita tips wenyewe watoto wa kike, na ni dili fulani hivi la kwenda, dili nono sana kwake. Amelisaini majuzi makati tu, alijamaliza hata miezi mitatu, lakini Airtel anayo muda mrefu sana, yani since alivyopataga Airtel ni baada ya Diamondplatinumz kama sikosei, kwa sababu naye Diamond ni ambassador ama ni balozi wa Airtel, lakini pia na Mimi Mars ni balozi wa kampuni ya Airtel. Tunamzungumzia Gigy Money. Gigy Money pia naye huyu ni star, ni maarufu, ana endorsement kiukweli na amejitahidi sasa hivi. Yaani umaarufu wake haujaenda hivi hivi, lakini amepata umaarufu ambao unamsaidia sana sasa hivi, na anapata madili manono manono, anapata matangazo na kampuni zinamtafuta nyingi sana. Sasa Gigy Money sasa hivi anafanya kazi na kampuni ya Faraz kama balozi, na tunajua Faraz ni kampuni ama naweza nikasema ni moja kati ya zile hapo ambazo unaingia unatafuta usafiri wa haraka haraka, kama ni Watoyo, kama ni Bajaj, kama ni Uber, unaona? Yes, unapata pale na unapata usafiri wa chap chap wa haraka haraka kama unataka kwenda mahali kwa kuwahi. Lakini pia amefanya endorsement zingine ama anadili na ubalozi wa kampuni ya Kubet, tunaizungumzia Win Princess, ambako pia pale nako amejipatia dili nono sana na kampuni hiyo ya Bet ya Win Princess. Kwa hiyo anayo Faraz, lakini pia ana Win Princess, lakini pia ana Mas Peti wenyewe wanajiita hivyo. Kwa hiyo hizo ni endorsement ambazo Gigy Money amezipata. Kwa hiyo umaarufu wake haujaenda hivi hivi. Ninaye pia ambaye ameshikilia, ambaye ni kinara, na nitakuambia ni nani. Lakini sasa pia kuhusiana na issue nzima ya Lulu, by the way, Fahyma tayari tushamzungumzia Lulu Elizabeth Michael, tunamzungumzia mke wa Majizo, naye pia ana endorsement tena sio moja.
Lulu ana endorsement nyingi sana. Kwanza ana endorsement za Baby Chick, tunajua ni diapers za watoto, lakini pia ana endorsement ya Tecno, kampuni ya Tecno ya simu, lakini pia ana duka lake mwenyewe la Drip Liz, lakini pia ni balozi wa duka moja hivi linauza vitu vya watoto, yani kama ni vile vichuchu vya kunyonyesha, yani vitu vyote ambavyo vinahitajika kwa mtoto mchanga, by the way unavipata kwenye hilo duka linajulikana kama The Address. Na kiukweli amepata endorsement nyingi sana. Ni tofauti na mastaa wengine ambao wana majina mjini lakini wamecool tu, wako kawaida, lakini kwa Lulu ni tofauti kidogo. Elizabeth Michael naweza nikasema ana kibahati cha kipekee. Kwa hiyo tunajua kwamba kampuni ya Baby Chick wako na Elizabeth Michael, lakini pia Tecno kwa muda mrefu sana, na The Address duka la vifaa vya watoto, nguo, sijui vya vijiko, sijui vinini nini vya watoto vya kunyonyeshea. By the way, hilo ni duka kwa ajili ya yale mahitaji ya watoto wachanga kabisa, kwa mama aliyejifungua, hata na baada ya kujifungua unapata kila kitu kwa ajili ya mahitaji ya mtoto mchanga. Tunamzungumzia pia Queen, ex wa Dr. Mwaka, naye pia ameingia kwenye list yangu kwa sababu ni mwanamke ambaye ana endorsement za kutosha. Kiukweli Queen ana endorsement na sio moja. Tunajua ana ile Beauty Saloon ambayo nilimtafuta, kampuni ya kwanza hiyo. By the way, sio kikampuni kivile, lakini tunaweza kusema amebahatika mpata ubalozi. Lakini kampuni ya magari BM Car Dealers wamemtafuta, naye pia anashiriki pale na ana endorsement za kutosha tu, ikiwepo hiyo, ikiwepo ile nyingine ya lile duka la saa. Yaani anafanya matangazo mengi sana, lakini endorsement kubwa ni BM Car Dealers. Wale ni kampuni ambayo imemtafuta na inafanya naye kazi, na ni kwa sababu tu ya umaarufu wake, na si tu kwa hapa Bongo, lakini duniani kote huwa tunaona kabisa kwamba makampuni mbalimbali huwa yanawatafuta watu maarufu kwa sababu wanaamini kupitia ule umaarufu wa wale watu basi wao watapata wateja sana na watafuatiliwa na watu watavutiwa, na kama ni wawekezaji watapata wawekezaji, yani watagrow, tofauti na ile tu kuseto kukaa na kutokufuatiliwa. Wa kwanza ambaye ni kinara kwa siku ya leo tunamzungumzia Bibi Hamisa Mobetto. Najua watu wengi watajiuliza kwa nini namzungumzia Hamisa Mobetto na kwa nini nimemweka kwenye listi yangu na nikasema yeye ndo kinara kwa siku ya leo kwa warembo wa kike ambao wana endorsement za kutosha. Tutakuwa tunamzungumzia Hamisa kwa sababu yeye ana Prima Afro, tunafahamu kabisa ni kampuni ya nywele na hajaanza nayo leo, ni ya muda mrefu sana. Kwa hiyo Hamisa bado anazidi kuvutia makampuni tofauti tofauti, lakini pia alishapata endorsement ya Bel Air, na kiukweli mimi naweza nikasema kabisa ya kwamba hiyo ndio endorsement ya Hamisa Mobetto ambayo ilikuwa inamuingizia pesa ndefu sana kuliko kampuni yoyote ambayo iliweka ubalozi naye. Kwa hiyo Bel Air, alafu pia alikuwa ana hiyo kampuni ya Prima Afro ya nywele ambayo mpaka sasa hivi bado anaendelea nayo, lakini pia ana Tigo Pesa, kampuni ya Tigo ambayo pia mpaka sasa hivi bado inafanya kazi na Hamisa Mobetto. Lakini Hamisa Mobetto pia anajikitaga kwenye kampuni tofauti tofauti kuhusiana na jezi za michezo ya Simba, lakini kama sasa hivi amestop, lakini huwa mara nyingi anafanya hivyo. Najua ambaye tuko naye kama kwenye track bonus tuseme kwenye listi yangu ni Nandy, bidada Nandy. Kwa sababu gani sijamzungumzia sana? Ni kwa sababu Nandy sasa hivi kweli alikuwa anapata endorsement nyingi, ubalozi mwingi, lakini kama design fulani hivi ametoka. Kwa sababu gani? Hilo ni swala ambalo utakuwa unaniuliza. Ni mambo tu mimi nahisi ya mkataba na kucheleweshwa ya fedha na vitu vingine ambavyo unakuta haviendi sawa. Kwa hiyo unakuta msanii anaacha au anakatisha ule mkataba na kampuni tofauti tofauti kulingana na kutokudhiriana kwa makubaliano ambayo utakuwa ameyafanya. Vile vile na Zuchu kutoka Wasafi pia alishawahi kuzungumza mpaka akawa anataka kuzungumza mambo mengine ya kampuni tofauti tofauti kwa kudai kwamba hawamlipi hela zake kwa sana, yeye anawafanyia matangazo yao kwa wakati. Kwa hiyo ndo maana sijasogeza listi zao kwa sababu sasa hivi wamekul na hatuoni endorsement zozote ambazo wanazifanya. Lakini hao wengine ambao nimekusogezea kwenye listi yangu ambako nilikuwa na Hamisa Mobetto, nilikuwa na Feima, nilikuwa na Lulu, nilikuwa na Wema, Mimi Mars, Gigy Money pamoja na Queen X wa Dr. Mwaka. Basi hao ndio mastaa wa Bongo ambao wana endorsement za kutosha, afu ni madili makubwa makubwa ambayo hayawezi kuisha kwa haraka leo wala kesho. Yaani wana uhakika mwaka mzima wanapata doo bila kujali mwaka unaofuata. Kwa hiyo maarufu wao hauendi hivi hivi, lakini umewapa faida.